Ni katika kanisa la ABC Tudor, kaunti ya Mombasa. Waumini wakakusanyika hapa na nyimbo za sifa, kunyenyekea, kusifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akiongoza ibada, Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK, Dr. Timothy Ndambuki ametoa wito kwa serikali kupigana na ufisadi na kuweka mikakati mwafaka ya kukabiliana na wezi wa fedha za umma, jambo ambalo linachangia uchumi wa taifa hili kuzorota.
Namwomba pia rais naye achukue nafasi hii ahakikishe pamoja na kupigana na ufisadi vile tumeona ameanza chanzo, waweke sheria nzuri ambazo zinaweza kuprotect hawa na tuwasamee, wapewe amnesty, warudishe angalau hizo pesa hapa. Tungekuwa na hizo bilioni ziko nje, hatungetaabika. Ni lazima Wakenya tuwajibike. Ni lazima sisi na sisi tukiwa Wakristo tukibarikiwa, tujue si kwenda kuficha pesa huko nje. Pesa zetu zikae hapa, kwa sababu pesa zangu ni pesa za taifa, pesa zako ni pesa za taifa, na hilo ni jambo ambalo watu wetu hawajatambua. Kwa hivyo tuendelee kuombea taifa hili.
Kufuatia hali ngumu ya maisha inayoshuhudiwa humu nchini na kupelekea Wakenya wengi kukosa cha kutia mdomoni, Askofu Mkuu amewataka Wakristo kuliombea taifa pamoja na viongozi walio mamlakani.
Endapo kuna circulation of money, hatungekuwa na hii shida, hatungekuwa na shida aina hii yoyote, na uchumi ungetembea vizuri na tungefurahi katika Bwana. Saa ingine tunamlaumu, oh, Mungu ametupiga, oh, Mungu amefanya nini? Hapana, ni uongozi mbaya, ni watu wenye tamaa tunaweka kwa viti na hawamwabudu Mungu, hawamuelewi. Endapo wangemuelewa Mungu na kumpenda, wangependa watu wengine na wangependa taifa lao, na hili taifa lingeenda mbali sana, kwa sababu watu wa Kenya ni watu wenye bidii sana.
Ikiwa ni Jumapili ya kumbukumbu za kupaa kwa Yesu mbinguni baada ya kufufuka, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amewataka Wakristo kufahamu ya kwamba Yesu atarudi kuwachukua watu wake na ni lazima Wakristo wawe tayari kumlaki kwa kutubu dhambi zao na kusimamia Ukristo wa kweli.
Tuzidi kuendelea kumwita Bwana kwa sababu hata hivi sasa hatujapona kabisa, tunatarajia, lakini mahali tumefika tunasema shukrani kwake.
Caro Christopher, Undugu TV.